Kama si Mungu ashikaye maagano kusimama imara, mwili wa Musa ungebebwa na Ibilisi. Walikuja kuubeba kihalali. Jina la Bwana libarikiwe. Kilichowaunganisha waje nini? Waliacha alama. Musa ni mtu aliyekuwa na hasira, ni mtu aliyekuwa na ghadhabu, na ile ghadhabu haikuwa ni ghadhabu ya Mungu, ilikuwa ni alama ya miungu ya kwao. Ona, Mungu amempa amri 10. Musa alivyokuta watu wamefanya dhambi, akavunja mbao za amri 10. Hili haikuwa shida. Siku wana wa Israeli wamehitaji maji, kwa vile walivyomshurutisha Musa akapiga mwamba mara mbili kwa ghadhabu, na jambo lile Mungu akakasirika, akasema, kwa sababu kunistahi mbele ya watu hawa, umenifanyia makosa, hautaenda nchi ya Kanaani. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani akatumia kitu hicho kwamba huyu alikosea mbele za Bwana. Siku anayokufa shetani anataka mwili. Kwa hiyo kanisa linateswa na nguvu ya alama ambazo miungu wameacha. Leo hii kuna alama mbalimbali za miungu. Kwani miungu ni kitu gani? Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Msomaji mmoja afungue Ufunuo sura ya 5 kuanzia mstari ule wa kwanza, tutasoma mpaka mstari wa 10. Tuone hizo alama za miungu. Kweli ameingia Kristo, ila wameacha alama zao. Na hizo alama ndizo zinazotukosesha. Na Mungu ametupa akili, tutazishughulikia hizo alama na hazitakaa kwenye maisha yetu, hazitakuwa na uwezo, na Kristo atayamiliki maisha yetu. Sema amen. Inua mkono wako, sema Kristo atamiliki maisha yetu. Haleluya. Umefika Ufunuo sura ya 5.
Mstari wa kwanza Biblia inasema, Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri 7.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani
Ndiyo.